Mjomba, usimuona?
Sawa mjomba.
Tangia juzi tumemwacha huyu hapa.
Ndiyo mjomba.
Tangia juzi tumemwacha huyu hapa.
Ndiyo.
Maana yake tulikuwa tunamvundika.
Ndiyo.
Tunamvundika huyu. Sawa?
Kweli.
Sasa leo tunamchukua huyu tunaenda naye mzimuni.
Sawa mjomba.
Tunaenda naye mzimuni.
Sawa.
Tunaenda kumtoa kafara.
Sawa.
Tunamtoa kafara ili sisi tupate nguvu za kichawi zaidi.
Sawa mjomba.
Umeelewa?
Ndiyo mjomba.
Sasa hapa tunaondoka, tunasafiri.
Haya.
Sawa?
Ndiyo.
Ndahesabu mpaka tatu kichawi lakini.
Sawa.
Wewe unaitikia tawile, sawa?
Sawa.
Haya. Ubwilu.
Tawile.
Ukikwilu.
Tawile.
Ungwengwelu.
Tawile.
Mama, mimi natoka kidogo, naenda kumwona wifi, nitarudi baadaye. Wifi, wifi, wifi vipi? Wifi.
Karibu. Wewe acha tu. Hebu chukua kiti kwanza. Juzi nilivyoenda shamba. Yaani kitu kilichonikuta kule. Yaani mpaka sasa hivi nafikiria, yaani sipate majibu.
Kitu gani hicho?
Yaani nilivyokuwa nalima, ghafla nikahisi kama mtu kanishika.
Ah, wifi, kweli?
Yaani nikahisi kabisa kuna mtu kanishika.
Ah.
Hapo kila nikigeuka, yani sioni mtu.
Ah.
Halafu pale nikabidi tu nitimue mbio. Halafu kule kule nakokimbilia akatokea mtu kama mimi.
Ah.
Yaani halafu anaanza kuniuza, unakimbia unaenda wapi?
Mama. Wifi, kweli?
Kweli wifi yangu mwenyewe hadi hapa sielewi.
Kwani umemwambia kaka?
Ndiyo nimemwambia, ila niamini, anasema mimi na mawenge.
Basi jaribuni maombi. Basi mimi naenda, tarudi baadaye. Tuongee wote tukiwa na kaka.
Sawa, wasalimie huko.
Haya.
Hivi mbona hii dunia sielewi? Hau ndo mwisho wangu wa maisha umekaribia. Sielewi kabisa. Mungu nipe njia ya kufanya. Wewe nini? Kwani umepatwa na nini?
Na bado lazima nitakuwa wewe.
Dada, ulikuwa wapi? Umetoka nyumbani, mama anakutafuta.
Mbona mimi nilimuaga?
Ulimwaga shauri yako.
Aimu. Hivi dadako mimi nimemkosea nini? Yaani kaja nyumbani kanipiga.
Kakupiga? Kweli dada kakupiga?
Kweli kanipiga, yani kanipiga, kaniumiza, kanikaba, kanipiga, yani huwezi amini kanipiga. Sijui nimekosa nini yake ya Mungu. Yani nateseka mimi.
Ah, basi nitaenda kumwambia mama. Kumbe dada kaanza tabia hizi.
Hodi.
Karibu.
Yaani ba mchungaji unavyoniona hapa. Moja haikai, mbili haisomeki.
Karibu sana, kaa chini, karibu nielezee hayo matatizo.
Baba mchungaji, mimi na matatizo.
Ehe, matatizo gani hayo?
Na matatizo nilionayo ni makubwa sana.
Kama ni makubwa ni madogo sana kwa Mungu. Hapa umefika, karibu sana.
Hilo natambua. Ila ni mauzauza yanayonitokea. Kama juzi nilienda shamba. Nilipofika kule shamba, ghafla nikahisi kama mtu kanishika hivi. Halafu alivyonishika yule mtu sikumuona wala sikujua ni kitu gani. Nilivyokimbia nafika tu mbele, hivi tu mbele nakutana na sura kama ya kwangu. Halafu tena nilivyorudi tu nyumbani, kila ninapomwambia mume wangu hata asikilizi, yani anakuwa mtu yani yule ambaye hata haeleweki. Juzi tena hapa kaja wifi yangu. Wifi yangu tumeongea tu vizuri, ghafla kaaga kwamba naondoka. Halafu sijui alitokea wapi tena, yani akaanza kunipiga, kunibamiza, kunikaba, yani mpaka nikaamua tu nije kwako. Yani unavyoniona hapa sijala wala sijakanyaga nyumbani tena toka nilipotoka pale.
Hayo ni matatizo madogo sana. Biblia inasema hakuna neno gumu lisilowezekana. Yote yanawezekana kwa Mungu. Mathayo 11 mstari wa 28, Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hayo matatizo ni mizigo. Sasa ngoja tufanye maombi.
Ndiyo mchungaji.
Yesu Kristo wa Nazareti, natowesha kila aina ya nguvu za giza na kila roho zote za kuzimu, kila roho za uchawi na ushirikina katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaziamuru zikatoke na zikamwachie na akawe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ukapokee katika jina la Yesu. Asante Baba, kwa sababu ninajua umeshamponya, kwa sababu ninajua kila aina ya mzigo ambao uliokuwa unamsumbua katika maisha yake. Kuanzia sasa ninaamini kwamba Mungu umekwenda kumfungua. Naamini sasa Mungu umekwenda kumwacha huru katika jina la Yesu. Naomba amani, ulinzi ndani ya mwili huu ukaendelee kutawala na kawe mzima, au mauzauza yasionekane tena. Amen, amen, amen.
Nilivyoomba kwa mchungaji najisikia raha sana. Yaani mwili wangu umekuwa wa nguvu. Hebu nipumzike kwanza. Huku niko wapi? Nimefika